Hatua ya kufungua bustani ya Uhuru Park ili kuruhusu umma kuzuru eneo hilo baada ya kufungwa kwa muda mrefu kwa ajili ya ukarabati wamekaribishwa kwa shangwe na furaha na wakazi wa Nairobi ambao waliitikia mwaliko huo. Vijana kwa wazee wote walipata nafasi ya kutulia kivulini ama kutumbukiza miguu yao kwenye maji wakipunga hewa.
I'm here at Uhuru Park. Nimesherekea sana, niko na watoto wangu.
Siku hizi naona serikali imetengeneza Uhuru Park si ile ya kitambo, si ile ya kubeba na farasi sijui nini. Sasa hizi mambo imebadilika, imekuwa kubwa, imepanuka, imeweza kuabsorb watu wengi, kwa hivyo imeni attract.
Karibu na Uhuru Park ni kituo cha mabasi cha Green Park ambacho kilibadilishwa kuwa eneo la burudani, watoto wakionekana kujivinjari, wengine wakifurahia kubebwa na ngamia na bwawa hili la kujazwa hewa ambapo vijana wanaonekana kufurahia wanapoogelea. Baadhi ya watu walio hapa wanasema kuwa gharama ya maisha ndiyo sababu iliyopelekea kutafuta burudani ndani ya jiji badala ya kusafiri vijijini.
Serikali lazima ijue maisha imekuwa ngumu. Ukiona watu wote wamejaa huku hivi, si ati wako kwa furaha, kwa vile maisha imekuwa ngumu.
Unasikia gari saa hii ukikata ni 3,000, saa zingine uko na familia eh. Sasa hiyo 3,000, saa zingine uko na watoto wanne na hizo viti nne unaenda kukata. Unaona hiyo ni pesa expensive sana.
Mary Muthee amewezesha safari ya mama yake kuja Nairobi kujiunga naye na familia yake kama njia ya kupunguza gharama.
Uchumi imekuwa juu sana, gharama ya maisha imekuwa juu. Niko na mtoto ako institute, university, so maisha ni kuadjust saizi na kuitikia vile ilivyo, kwa sababu maisha ni ngumu sana.
Ezekiel Mugambi kwa upande wake hakuweza kusafiri kujiunga na mchumba wake Mombasa. Anasema walilazimika kuadhimisha sikukuu ya leo kupitia njia ya mtandao.
Saa ile ako Mombasa na kwa shughuli pale, na mimi niko huku Nairobi, so inabidi sasa tupigiane simu tu na mtu ajienjoy pale akiogelea pale kwa ile maji, alafu ananitumia picha na mimi nikiwa hapa na pika pika hizi samaki zinaona zikielea kwa hii mto hapa, namuonyesha hivi ana enjoy.
Baadhi wameelekea katika maduka na mahoteli ya burudani katika maeneo ya jiji, biashara hizi zikishuhudia ongezeko la wageni ikilinganishwa na wakati kama huu mwaka jana.
We get between 1,000, 1,500, but today we are getting between that is 4,000 to 5,000 customers who are coming in.
We didn't expect this, but we thank God that the guests are still streaming in, despite the weather to be unconducive, but we are glad.
Susan Wanjiku ni kati ya wale tuliopatana nao eneo la burudani la Afro Sayari. Anasema mahitaji yake ya kifedha baadaye mwakani ndiyo yaliyopelekea uamuzi wake wa kusalia jijini wakati huu.
Kuna watu wanafanya like wana try kubalance vitu kulingana na vile economy iko, so watu wana try kubalance vitu vilivyo. Januari ndio inakuja, there are some people wenye wana reason.
Katika hoteli ya Safari Park Nairobi, Wakenya walifurahishwa na kutumbuizwa na msanii wa muziki Mbilia Bel pamoja na wasanii wengine. Hiki ni kionjo tu na maandalizi ya mkesha wa mwaka mpya.
Nasalimia watoto zote wa Kenya zote, Merry Christmas.
Kwa waliokosa fursa ya kusafiri kuelekea manyumbani kuungana na rafiki na familia msimu huu wa Krismasi kutokana na sababu tofauti zikiwemo za kiuchumi, hawakukosa mbinu za kujiburudisha humu jijini. Ama kweli wasemavyo, simba akikosa nyama hula nyasi. Nikiripotia K24 toka Uhuru Park ni David Kagina.